Ndugu waandishi wa habari, tunayo mafanikio ya kupatikana kwa dawa za mifugo zidhaniwazo ni za bandia. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 6:30 mchana huko kitongoji cha Lirondo, kata ya Wino, halmashauri ya Madaba, wilaya ya Songea, jeshi la polisi lilifanikiwa kukamata gari lenye namba za usajili T 185 EBX aina ya Toyota Diana Truck likiendeshwa na dereva aitwaye Frank Ndunguru likitokea Songea kwenda Njombe akiwa na mwenzake aitwaye Nixon James, mfanyabiashara mkazi wa mtaa wa Buswelu. Buswelu iko Ilemela katika jiji la Mwanza, wakiwa wanasafirisha dawa za mifugo aina tofauti tofauti zidhaniwazo kuwa za bandia zenye thamani ya shilingi 78,986,099. Baada ya kukamatwa dawa hizo, jeshi la polisi kwa kushirikiana na timu ya wataalamu wa ukaguzi wa dawa kutoka Tanzania Medicine and Medical Devices Authority TMDA ulifanyika uchunguzi na kubaini kuwa dawa hizo zimeingizwa nchini kinyume na sheria kupitia njia za panya na kwamba baadhi ya dawa hizo ni bandia na nyingine zipo chini ya kiwango. Lakini tunao mafanikio ya kupatikana kwa nyara za serikali kupitia operesheni mbalimbali na doria zinazoendelea kufanyika mkoa wa Ruvuma, huko kwenye kijiji cha Nyerere, kata ya Mtina, tarafa ya Lukumbule, wilaya ya Tunduru na halmashauri ya Madaba. Kwa nyakati tofauti, jeshi la polisi kwa kushirikiana na askari wa TANAPA tulifanikiwa kukamata watuhumiwa watano ambao ni Awetu Rashid Awetu, Gwire Saidi Ali, Deus Deus, Henrik Mhogela, Samuel Mbilinyi na Tupac Mpangile, wakiwa na nyara za serikali ambazo ni meno ya tembo mazima 9, vipande viwili vya meno ya tembo vyenye thamani ya shilingi milioni 268,080,000. Pia walikutwa wakiwa na kipande kimoja cha ngozi ya simba, jino moja la simba na kucha tatu za mnyama simba zenye thamani ya shilingi milioni 18,676,000. Jumla ya thamani ya nyara zote zilizokamatwa ni pesa za Kitanzania shilingi milioni 286,756,000.